Wakenya hamjamboni, I hope mko poa. Wakenya wananchi wameamua kama mbaya mbaya. Kile ambacho tumeshuhudia leo ni kile kilifanyika 2013 wakati Uhuru Kenyatta alienda Migori, former president alirushiwa viatu. Leo pia nimeona Ruto amegongwa na viatu huko Migori, alirushiwa viatu akagongwa na viatu huko Migori. Wakenya wamechoka na huyo president. Ukiona mtu ameamua kurusha kiatu kwa president wa nchi, ujue huyo ameamua kuamua. Sasa mi nauliza, kile kiatu ingekuwa jiwe, halafu lile jiwe likuwe kubwa kama kile kiatu tumeona, ingegonga kichwa cha rais, rais angepelekwa hospitali na mbio, na bado ingekuwa aibu. Hata hii ya leo ni aibu. Hakuna vile rais, wananchi wanachoka na wewe mpaka wanakurusha na viatu. Hey, hiyo ni mbaya. Na Wakenya, unajua kwa nini? Hii ni kuvutana kwa viongozi. Viongozi wanavutana. Nani anakula pesa ya Ruto kushinda mwenzake? Ndio kile kilifanyika pale. Unapata yule mbunge wa Kuria West na Kuria East hawaelewani. Sasa hiyo ndo maana uliona mbunge wa Kuria West na Kuria East, kuna mmoja wao wafuasi wake ndio waliamua warushe kiatu kwa President William Samoei Ruto. Wananchi wa pili, tumeona matamshi wa viongozi wale ambao walikuwa kwa maombi, wanatuambia hiyo function, hiyo mkutano ilikuwa ya maombi, lakini sisi tunajua nini inaendelea. Wasifikirie sisi ni wajinga, tunajua nini inaendelea. Wanatuambia hiyo ilikuwa maombi. Tumesikia vile Junet Mohamed ameongea. Junet Mohamed anasema kama Waislamu wanasanya 120 million kujenga mosiki na watu wa kanisa, Ruto akicontribute pesa kwa kanisa, wananchi wanapiga kelele. Junet Mohamed, wacha nikuambie, hiyo statement yako ni kama wewe ufikiri miaka ya Junet Mohamed na yale ambayo anasema ziko tofauti kabisa. Miaka ya Junet Mohamed na yale ambayo anasema ziko tofauti. Junet Mohamed ni mtu mkubwa lakini afikiri. Junet Mohamed amesema vizuri, Waislamu wanachanga pesa, Waislamu wanachanga pesa. Na huku Wakristo, yani churches wanataka president ndiye achukue pesa peleke huko. Nani anakubali? Junet Mohamed, wacha nikwambie. Kitu cha kwanza, angalia mambo ya mahospitali. Hospitali zetu ziko na dawa. Juzi watu wa Migori walilia huko. Kuna hospitali huko Migori watu wanalia. Hakuna madawa, watu wanakufa ovyo ovyo kwa hiyo hospitali. Watu wanakufa. Hata yale magonjwa haifai kuua mtu, inaua mtu. Sasa Junet Mohamed, lazima uhakikishe hospitali iko na madawa, lazima uhakikishe wanafunzi wanasoma kwa madarasa, sio chini ya miti, kwa madarasa yenye inafaa.
Sasa tuko na CBC, hatuna facilities kwa hizo mashule. Hakuna facilities. Kazi ya Ruto ni kujenga tu structure, watoto waingie waanze kusoma, lakini hiyo structure ilipitwa na wakati. Hiyo ilipitwa na wakati. Sasa hii CBC kama unajenga classes, una make sure umeweka facilities hapo ndani. Wacha kujenga tu structures alafu unaingiza madawati hapo. Hapana kitu kaa hiyo sahi. Yalipitwa na wakati. Nimesikia ya tatu, nimesikia vile Oburu Odinga ameongea. Oburu Odinga ametuambia sijui James Orengo anapinga serikali. Hiyo sasa ni ametumia term nyingine hapa. Hiyo ni idiot. Ama ametumia term kitu kaa hiyo, amesema hiyo ni idiocity. Yeah. Amesema ni idiocity. Sasa ati Orengo anapinga serikali, sasa hiyo ni idiocity. Wacha niulize Oburu Odinga. Oburu Odinga, wewe ni mtu mkubwa, tunakuheshimu sana. Sasa hii wazee ndio wanatusumbua hapa Kenya. Humu nchini ni wazee ndio wanatusumbua na tuko na dawa yao. Tuko na dawa yao. Oburu Odinga, wewe umeleta maendeleo gani humu nchini? Umeleta maendeleo gani Siaya baba? Ama ni kupiga kelele tu, kukula pesa bure? Oburu Odinga, wacha nikuambie, mimi ni kama mjukuu wako na inafaa ni kuheshimu kabisa. Wewe pia heshimu watoto, heshimu wajukuu wako. Huwezi lecture Orengo unamsomea mbele yetu alafu sisi tunanyamaza kwa sababu Orengo anapinga William Samoei Ruto. Oburu Odinga, wacha nikuambie, bila James Aggrey Orengo, Raila haingekuwa Raila. Raila haingekuwa Raila Amolo Odinga. Lakini this time round lazima tukue na change 2027. Hiyo mambo ya ODM tuondoe kabisa. Na mambo ya ODM inaondoka humu nchini. ODM this time round lazima wabaki na MPs less than 50. Yaani mmetunyanyasa, mmetunyanyasa, mmetunyanyasa na hiyo party yenu ya ODM this time round. Oburu Odinga nakwambia bure. This time round utajua ya kwamba hii Kenya sio yenu, na mtaenda na hiyo ODM yenu huko. Mtaenda nayo. Mtaenda nayo. Ya nne, nimesikia William Samoei Ruto ameongea kuhusu the late Sir Charles Ong'ondo Were, MP wa Kasipul Kabondo. Amesema wale ambao walimuua Sir Charles Ong'ondo Were lazima washikwe, wapelekwe korokoroni. William Samoei Ruto, mimi siwezi kudanganya, ongea ukweli. Wakati the late Otieno Kajwang', former senator wa Homa Bay, alikufa, ulikuwa kwa uongozi na ulikuwa deputy president. Hebu tuambie uchunguzi gani ulifanya we mwenyewe mpaka ukatuambia matokeo ni haya. Otieno Kajwang' aliuliwa sababu ya hii na hii na hii, ndio aliua Otieno Kajwang'. Sasa hii ya Charles, the late Charles, the late Sir Charles Ong'ondo Were, former MP wa Kasipul Kabondo, utafanya vipi utuambie ni huyu ndiye alimuua Sir Charles Ong'ondo Were? Utafanya na njia gani? Kwa sababu mimi najua ya kwamba wale ambao walimuua Sir Charles Ong'ondo Were, the former MP wa Kasipul Kabondo, watashikwa. Wakishashikwa, watapelekwa police cell, baadaye watafanyiwa interrogation. After After interrogation wataandikiwa charge sheet. Baada ya charge sheet watapelekwa kotini. Baada ya kotini, wakinyimwa bond, wakinyimwa cash bail, watapelekwa remand. Wakipewa bond na cash bail na wameshindwa kulipa, watapelekwa remand. Wakishapelekwa remand watakaa, na wakilipa cash bail kama wako nayo ama bond, watatoka nje, watakesi kama wako nje. Na Wakenya, hii game tunajua siku hizi, tumeona mengi hii game bana. Kwani hii game kuna Mkenya ajui? Hii game si tunajua, yule ambayo alikuwa na connection, yule suspect tuliambiwa ndiye aliua watu akaweka pale Kware, ile shimo pale Kware, Mukuru kwa, karibu na Mukuru kwa Reuben pale Embakasi South. Tuliambiwa ya kwamba huyo jamaa alipelekwa police cell. Baada ya kupelekwa police cell, alipelekwa jail, nini, alipelekwa kotini. Baada ya kotini, mapolisi waliomba muda ya kufanya uchunguzi, akaregeshwa police cell baada ya kutoka kotini. Jamaa aliepa hapo police cell. Sasa hawa walishikwa. Hawa Charles Ong'ondo Were, wale ambao waliua Charles Ong'ondo Were watapelekwa police cell. Wakishapelekwa police cell, interrogation, charge sheet, wapeleke kotini. Wakishapelekwa kotini, wapelekwe remand, ama kama mapolisi wataomba muda for uchunguzi, watapelekwa, wataregeshwa police cell. Sasa wataepa na hapo. Hiyo deal tunajua bana, kwani hiyo deal hatujui? Hiyo deal tunajua DCI. Hiyo deal tunajua. Hiyo deal tunajua. Sasa William Samoei Ruto, acha kudanganya Wakenya. Si tunakujua vizuri sana. Tunakujua vizuri sana, hata kama tujaishi na wewe, tunakujua kwa maneno yako, tunakujua wewe ni mtu wa urongo, hakuna uchunguzi utafanywa. Na kuna kitu wale ambao waliua Charles, hakuna kitu watafanywa, wataachiliwa tu hivyo hivyo, itasemekana hawa hakuna evidence waliua Charles Ong'ondo Were. Nimeona Ruto ameanza nini? Ameanza kampeni zake. Sasa ako Nyanza. Na ilikuwa aende Nyanza on last Friday, na unakumbuka hiyo. Na hiyo last Friday unakumbuka hiyo Charles Ong'ondo Were akauliwa, sasa iliblock hiyo tour yake ya Nyanza. Ilikuwa aende Nyanza last week Friday, lakini because of Charles Ong'ondo Were was shot dead by unknown thugs. So that's what made Ruto to postpone the Luo Nyanza tour. So I know very well Ruto will organize that Luo Nyanza tour. Wacha tuone kesho ataenda wapi, kwa sababu leo alikuwa pale Migori. Sasa kesho hatujui kama ataanza na hiyo tour yake ya Luo Nyanza, tuone vile itakuwa. Lakini ya kwamba kitu najua wa Kenya, William Samoei Ruto akiingia Luo Nyanza, kuna sehemu zingine atapata shida, atapata hard time. Sana sana upande wa Homa Bay, upande wa Homa Bay my friend, si poa sahi. Huko sio vile alikuwa anafikiria. Gladys Wanga amekasirika upande mwingine. Hawa hawako kwa serikali lakini wanadanganya Ruto. Homa Bay County as a whole, sidhani kama Ruto atasurvive. Hapo atatupwa na mawe na itakuwa shida. Vile sahi wanamdanganya Ruto, wanampenda, wanampenda, wanasubiri tu Ruto aingie Homa Bay County. Akishaingia Homa Bay County, kuna sehemu zingine atapata kazi ngumu sana, atarushwa na mawe na magari zake zitavunjwa vioo. Wakenya, mimi nawaambia ukweli, kulingana na ground vile iko huko sahi ni kubaya. Na I know very well kuna MPs, kuna viongozi kutoka Luo Nyanza. They will organize that chaos. Na itakuwa noma, haitakuwa rahisi. Kwa macho wanadanganya Ruto wako na yeye, lakini usiku kuna vile wanaongea. Sasa William Samoei Ruto, usitudanganye na uchunguzi.
ya wale ambao watashikwa, wale ambao wameua Charles Ong'ondo Were. Najua sasa hii kuna mmoja ameshikwa. Sasa tutaona nini itaendelea. Watatoka na polisi vile yule jamaa alitoka, yule aliua, yule alikuwa connected na Kware murder suspect. Sijui kama hao wataondolewa hivyo. Wakenya, ya mwisho tumeona Riggy G, Matiang'i, Kalonzo walikuwa wa Munyoro kule kwa kina Rigathi Gachagua. Tumeona vile watu wameongea huko, watu wameongea huko. Wakenya, kama ulikuwa very keen kuangalia nini inaendelea, Ruto ni one term president. Ukubali ukatae, ni one term president. Wakenya, 2027 haitakuwa rahisi. Na mimi naomba tu vita ndio wa viongozi wasilete, lakini haitakuwa rahisi. Haitakuwa rahisi kwa sababu unaona huyu jamaa anaitwa former President Uhuru Kenyatta. Huyu jamaa si mrahisi, si mrahisi vile mnafikiria. Akipata nguvu ya wananchi, my friend, Ruto atang'olewa rahisi sana. So Wakenya, thank you very much kwa majina. Mimi naitwa William Jahome, president wa Bunge la Mwananchi. Ingia pale YouTube, andika Jahome Jahome TV. Ukishaandika hivyo, watch hizo clips, baadaye subscribe, comment, like, then you can share. Thank you very much Wakenya, mnijenge mi pia niendelee, yeah? Mnijenge niendelee sahii. Kwa sababu ya nini? Nataka nianze kupata chapaa kwa YouTube pale, alafu niendelee kununua MBs, niendelee kununua MBs, nilipe wifi, ninunue MBs kama I'm not next to the wifi, ninunue MBs. Sasa itakuwa na update what is happening in Kenya. Na Wakenya, mi napata information mahali tofauti tofauti, kwa sababu mi napigia wale viongozi simu, wananiambia nini naendelea. Napiga simu mpaka hizo counties. Kuna watu wangu wanafanya karibu na au magovernors, wanafanya karibu na magavana kama gavana wa Migori, gavana wa Homa Bay, Kisumu na Siaya Baba, wananipatia information. Sasa nitakuwa na update. Alafu hii timu ya Ruto nitakuwa na update nini inaendelea, nini inaendelea. Alafu timu wa Munyore pia hivi karibuni mtaniona na Rigathi, former Deputy President Rigathi Gachagua, mtaniona na yeye hivi karibuni. Though mi sitaki haraka kukutana na viongozi, lakini tutakutana nao time ikifika. Lakini sasa hii bado sitaki kukutana na viongozi. Nataka nifanye tu mambo zangu kwa sababu I don't depend on leaders wale ambao wanafikiria wako na do kushinda sisi. Si tunajitafutia, mi najitafutia nione vile nitakula, lakini I don't want to concentrate on them. Thank you very much Wakenya, asanteni sana.